Hakika zilikuwa ni siku na masiku, na sasa kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa mwisho kwa upande wa kikosi cha Young Africans, mabingwa watetezi ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League mara tatu mfululizo. Lakini pia siku ya kesho ndipo ambapo kuna kwenda kuchezeka ni mechi ya mwisho kati yao ambayo itacheza katika dimba la BENJAMIN William Mkapa, ni kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Tabora United, na mechi itapigwa kwa majira ya saa 10 kamili jioni. Lakini kabla ya mechi kutakuwepo na ile shangwe la ubingwa wa Yanga asubuhi. Kombe hilo litaweza kuzungushwa kama ilivyotolewa taarifa na afisa habari wa klabu ya Yanga Sports Club, litaweza kuzungushwa juu ya helikopta katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini hasa zaidi ya kugusia, wakasema wataenda kulishusha pale Kariakoo Msimbazi, watalishusha chini kidogo ili wanamsimbazi waweze kuliona kombe hilo ambalo ni kwa mara tatu mfululizo wakiweza kulichukua, ambapo kwa sasa aliweza kuchukua mara mbili mfululizo, lakini mara hiyo akaweza kuchukua tena na wakaweza kuweka ile unbeaten kwa maana rekodi mara tatu mfululizo kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League ni 3 times katika ligi kuu ya NBC Premier League. Sasa kuelekea shangwe la ubingwa kwa Yanga Sports Club, tayari orodha ya wasanii watakaokiwasha kesho kwenye sherehe za kukabidhiwa ubingwa wa Yanga Sports Club ama kombe lao katika dimba la BENJAMIN William Mkapa tayari imeweza kutoka na tayari imeweza kuwekwa hadharani, watakwenda kutumbuiza kesho, ambapo ni listi hii hapa nataka nikusomee ama ambao wasanii watakaotumbuiza kesho katika lile shangwe la ubingwa, ambapo yupo kama Marioo, kina Chobi Twins ambao ni mapacha hawa, lakini pia Sholo Mwamba, Fobi, lakini pia wapo kina Billnass, wasanii ni wengi, lakini kubwa zaidi ni Harmonize ambaye yeye ataweza pia kuperform katika hatua ya mwisho, lakini pia mfalme wa Singeli akijiita hivyo, kina Dulla Makabila, Sholo Mwamba, wote hawa ni wasanii ambao tayari Yanga Sports Club imeweza kutoa majina yao kwamba hawa ndio watakwenda kuburudisha, ataweza kuhusika katika kuwaburudisha wananchi katika shangwe la kufurahia ubingwa wa Yanga watakabidhiwa kombe lao hapo kesho mara baada ya kucheza mchezo wao dhidi ya Tabora United. Lakini pia official DJ LB ndiye atakayeweza kuongeza shughuli nzima ya kuweza kushughulika na nyimbo zote za wasanii ambao watakaenda kuperform katika dimba la BENJAMIN William Mkapa, ni katika kisherehe za kukabidhiwa ubingwa wao Yanga Sports Club mara 30 mfululizo. Hiyo ni list mtazamaji wa Mashushi TV ambayo wasanii kama ulikuwa ufahamu, lakini hao ndio ambao watakazo kutumbuiza kesho katika shangwe la ubingwa. Yupo Dulla Makabila, Chobi Twins, 4B1, Marioo, lakini pia Sholo Mwamba, lakini pia bila kumsahau Marioo, lakini pia na Harmonize, Konde Boy, kina Jux pia watakuwepo, kina Jina kwa Warawara, kina Weusi, watu wasanii ni wengi, lakini ni listi fupi ambayo nikasema nikusomee wewe mtazamaji wa Mashushi TV. Utakapoenda kesho uwanjani, basi wewe unajua wasanii ambao watakwenda kuperform katika siku ya kesho. Mageti, uongozi wa Young Africans umesema mageti atakuwa wazi kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Ewe mwananchi ama shabiki wa Yanga Sports Club, mmesisitizwa kuweza kuwahi kesho asubuhi na mapema ili kuweza kuepuka usumbufu. Ni kwa kiingilio cha buku moja tu unakwenda kushuhudia ama kwenda kusherehekea washabiki wa Yanga Sports Club ili uende ukasherehekea katika sherehe za kukabidhiwa ubingwa wa Yanga Sports Club. Hii ni Mashushi TV, kama na mara kwanza kujiunga na sisi nikombe bonyeza na la subscribe, lakini pia usisahau ku like na comment na kushare, lakini pia ni follow kule Instagram na patikana kwa jina moja la official Mutu Msanuaji.